Karibuni katika kipindi hiki cha neno la unabii. Jana tuliweza kuona unabii unahusu Yesu Kristo, na ndiye anayepaswa kupelekwa kwa kanisa. Huyu ndiye anayejifunua kwetu. Ilikuwa tunajifunza juu ya kusudi la unabii. Leo tuna somo linalosema unabii wa wakati wa mwisho. Baada ya kuelewa ya kwamba unabii unahusu Yesu mwenyewe, leo tunaangalia kuna unabii unaohusu wakati wa mwisho. Mungu anatupatia kitakacho kuwepo wakati wa mwisho. Na hii inayojifunza pamoja, ninatamani kila mmoja aelewe namna zaidi ya hiki tunachojifunza, kwa sababu ni wewe na mimi tutakuja kuangalia kesho, ambao Mungu anatutaka tushiriki ukweli huu. Kesho muda kama huu tunaenda kuona ukweli ambao Yesu ameuelezea juu ya wakati wa mwisho. Leo tunataka kuona tu unabii wa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho, somo hili linataka kutueleza kwanza ulianza lini. Hilo ndio jambo la kwanza. La pili inaenda kutueleza, je, tuna kipindi kingine tena cha unabii ndani ya wakati wa mwisho? Haya ni mambo makubwa mawili. Naamini anayesoma pamoja nami atakuwa pamoja. Leo tutaangalia sana katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo. Kuna aya nyingi nitazisema tu, utaandika, na baadhi ya aya tutazisoma pamoja. Unabii wa wakati wa mwisho. Tuombe. Mungu wetu, tuko mbele zako, tujaze neema yako, tupatie ufahamu tupate kuelewa, ili tuishi kama watu wa wakati wa mwisho. Umetangulia kunena nasi juu ya wakati huu, ili tuvae uhusika wa wakati wa mwisho. Tujalie kuelewa na tujalie kuitikia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Wakati wa mwisho umetajwa katika Danieli. Jana niliwaeleza ya kwamba Danieli na Ufunuo ni vitabu viwili vinavyoeleza kuhusu unabii unaoitwa apocalyptic prophecy. Hauna condition ndani, hauna double fulfillment. Na ni ujumbe ambao hauangalii nani yuko tayari na hayuko tayari. Hii ni kalenda ya Mungu ambayo ameiweka kwa ajili ya watu wa wakati wa mwisho. Manabii wengine pia wametaja unabii huu unaitwa apocalyptic, lakini tutaangalia sana Daniel na Ufunuo, lakini pia Agano Jipya Yesu akieleza katika ile Mathayo 24 predictions ambayo iko ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho umetajwa katika ile njozi ya nne ya Danieli. Ziko njozi nne. Danieli sura ya pili ambayo ni dream moja, Danieli sura ya 7 wanyama wakubwa wanne, Danieli sura ya 8 na ya 9 ambayo ni unaangalia wanyama kondoo na beberu, alafu Danieli sura ya 10 hadi 12 ambayo unaona mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini. Wakati wa mwisho umetajwa sana katika njozi ile ya 4, na imetajwa ndani ya vipindi tofauti vyenye wakati katika njozi hiyo ya 4. Alivyoandika Danieli hapakuwa na aya kwa maana ya verse 1, verse 2, verse 3. Haikuwepo kwenye uandishi wa wakati wa Danieli ama hata wakati wa mitume kwenye New Testament. Hapakuwepo na chapters, hapakuwepo na hizo verses, hapakuwepo na hizo punctuations, whether it's quotation mark, exclamation mark, whether it is open and cross mark, whatever. Ilikuwa ni anaandika tu, anaandika tu, anaandika. Baadaye ndipo waliokuwa wanasoma wanaangalia context, message inaanzia hapa inaishia hapa, new idea inaanzia hapa, ndio wakaanza kuweka hizo sura na hizo chapters. Kwa hiyo mara nyingi unaposoma kwenye Danieli sura ile ya 10, Danieli 11, Danieli 12, unaweza usione connection ukafikiri ni kitu tofauti, lakini hiyo ni one vision. Kwa nini walifanya sehemu hii ni 10, hii ni 11, hii ni 12? Kwa sababu 10 ni anaanza introduction, anaingia 11 ambayo ni vision yenyewe, anaingia 12 ambayo ana explain hiyo vision na inakoenda kuishia mpaka mwisho. Lakini ni one vision. Time of the end. Kwenye Danieli sura ya 12 ametaja vipindi vya wakati vitatu. Vipindi vya wakati vingapi? Vitatu. Moja ni 12 Danieli aya ya 7. Hebu soma pale. 12 Danieli aya ya 7.
Aya 7. Aya 7 inasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto.
Inasema, ndio
Hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu,
ndio kuelekea mbinguni, wakati, nyakati mbili na nusu wakati, watakapokuwa wamekwisha vunja nguvu za hao watu watakatifu,
ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
yatakapotimizwa. Sasa hapa unaona kuna malaika amesimama. Nitakuja kuielezea inavyofanana na Ufunuo sura ya 10 itakapofika pale. Na alikuwa anajibu swali ameulizwa sura hiyo ya 12 na ile aya ya 6. Kuna swali liliulizwa, hayo mambo yatakuwa lini? Halafu mtakatifu huyu mwingine ndiye anayejibu, itakuwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Moja, mbili, ni baada ya kuvunja nguvu za watakatifu. Kwenye ile Danieli sura ya 12 aya ya 4, Danieli katika kutafuta kujua, malaika huyu Gabrieli akamwambia, yawekee muhuri maneno hayo, maana ni ya wakati wa mwisho. Danieli sura ya 11 na ile aya ya 40 anaanza na wakati wa mwisho. Kwa hiyo hii yote anayezungumza 41, 42, 43, 44, 45 inaishia sura ya 11 45, ambayo ndiyo vision inaishia pale. Alafu sura ya 12 anaanza kuexplain hiyo vision.
Kwa hiyo ili ujue haya yote anayoeleza kwenye Danieli sura ya 12, na wakati huo Mikaeli atasimama, ni ndani ya wakati wa mwisho. Danieli 11 aya ya 40. Kwa hiyo wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Sasa hapa andika. Hii imetajwa kwa mara ya kwanza kwenye Danieli 7 aya ya 25. Na hapa inatajwa akizungumzia juu ya utendaji wa pembe ndogo, inaitwa little horn. Danieli anaiandika wakati inaanza, ndio inaitwa little horn. Lakini Danieli sura ya 8 anaielezea ilikuwa sana. Anatumia neno exceedingly great. Lakini inapoanza little horn, na hii little horn inatokea kwa yule mnyama wa nne ambaye ni wa kutisha. Hata alishindwa mfananishe na mnyama gani, akasema tu ni mnyama wa kutisha, meno ya chuma, makucha ya shaba, ana vichwa 7, ana pembe 10. Lakini yule mnyama ambaye anakula nchi, anakula dunia na anakanyaga miguu yake, anakanyaga mabaki yake, alitisha, alikuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo huyu mnyama mwenye pembe 10, baadaye ndio akatokea pembe ndogo, little horn. Hii pembe anasema wakati inaota ikang'oa tatu, sio ilizikata, ili uproot. Ku uproot maana yake toa mpaka na mizizi, hakuna kitakachobaki chenye sifa ya pembe hiyo. Kwa hiyo hii pembe ili yote ikang'oa tatu, zikabaki 7. Moja, mbili, akasema hivi, ikanena maneno makuu ya makufuru. Tatu, ikaazimu kubadili majira na sheria. Sio kwamba ilibadili, iliazimu kubadili. Nne, wakawadhoofisha watakatifu wake aliyo juu. Kwenye ile Danieli sura ya 12, malaika anasema hivi, watakapokwisha vunja nguvu za watakatifu. Kwenye Danieli sura ya 7, wakawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Halafu 5, ikaangusha kweli kwenye ile Danieli sura ya 8. Lakini hapa anaeleza ya kwamba akatiwa mikononi mwao watu, akatiwa mikononi mwao kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo akanena kinyume chake aliye juu, maana ya makufuru, akaazimu kubadili majira na sheria, wakatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo unaiona hii lugha wakati, nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na hiyo Danieli 12 aya ya 7. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hiyo lugha wakati, nyakati mbili na nusu wakati inatajwa katikati ya utendaji wa pembe ndogo, little horn. Na inafanyikaje? Ni baada ya kung'oa pembe tatu. Tunaiangalia wakati wa mwisho unakoanzia. Hiyo lugha imetajwa mara ya pili, mara ya tatu kwenye mara ya kwanza kabisa kwenye New Testament, kwenye kitabu cha Ufunuo. Hii andika tu Ufunuo sura ya 12 na ile aya ya 14. Wakati huu haitajwi sasa wanadhoofishwa watakatifu. Lugha inabadilika. Lugha inakuwa hivi: mwanamke akakimbilia nyikani mara walipomtengenezea ili wamlishe huko kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo lugha ya wakati, nyakati na nusu wakati unaiona Ufunuo 12 na ile aya ya 14. Safari hii unaona sio little horn, unaona the dragon, joka na mwanamke. Yule mwanamke ametajwa kwenye aya zile za juu kwenye Ufunuo 12, amevikwa jua, amesimama juu ya mwezi, na juu ya kichwa chake ana taji ya nyota 10 na ngapi? 12. Na yule mama ni mjamzito, naye akatika kuchungu kujifungua, joka anataka ameze mtoto, lakini yule mtoto akanyakuliwa mpaka kiti cha enzi.
Kwa kweli kuna vision, na akishamaliza hiyo vision ndipo unaangalia aya ya 7, nikaona kulikuwa kuna vita juu mbinguni. Kwa hiyo namna inavyoeleza sura ya 12, anaonesha vita ilivyoanza yule joka na inavyokuja hapa duniani, anavyopambana na kanisa kwa maana ya mwanamke, na ndipo unaona kile kipindi cha wakati, nyakati na nusu wakati. Kwa hiyo anapozungumzia atakapovunja nguvu za watakatifu katika Danieli 12 aya ya 7, atakapodhoofisha watakatifu wake aliye juu katika Danieli sura ya 7 aya ya 25, ndio lugha ya Ufunuo 12:14, mwanamke ataenda nyikani. Wakati, nyakati na nusu wakati. Danieli anawekewa msingi neno idan ambayo imetafsiriwa kama wakati, ambayo inamaanisha mwaka. Kwa hiyo wakati, mwaka, nyakati mbili, miaka mingapi? Nusu wakati, nusu mwaka. Kwa hiyo wakati, nyakati mbili, nusu wakati ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Mwaka mmoja una miezi mingapi? 12. Kwa hiyo mwaka 12, nyakati mbili, 12 mara ngapi? Mara mbili. Zinakuwa ngapi? 24. Halafu nusu mwaka miezi mingapi? 6. Kwa hiyo wakati 12, nyakati mbili 24, nusu wakati 6. 12 ongeza 24, 36. 36 ongeza 6, miezi 42. Hii ndio lugha ya Ufunuo sura ya 11 na ile aya ya pili. Iandike tu, unaona miezi 42. Ndio lugha ya Ufunuo sura ya 13 aya ya 5. Yule mnyama akapewa kufanya uwezo kazi yake muda wa miezi 42. Revelation 13 and verse 5. Kwa hiyo unapoangalia huku, kwa sababu Daniel na John wameandika one book, kimoja ni cha prophecy na kingine ni cha revelation. One book, Daniel na John the Revelator ni kitabu kimoja. Kwa hiyo huyu anaelezea kitabu cha unabii. Ndio maana unaona wanyama mfano wa chui kwenye Revelation 13, anaona mnyama anatoka baharini mfano wa chui, Daniel 7 unaiona pale. Kinywa cha dubu unaangalia kule, kinywa cha simba. Miguu ya dubu unaangalia Daniel sura ya 7. Lugha anayotumia Daniel ndio unaiona kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo unaangalia miaka, wakati, nyakati mbili, nusu wakati ni sawa na miezi 42 ya Ufunuo 11 aya ya 2 na Ufunuo 13 aya ya 5. Lakini sio tu miezi, mwezi mmoja una siku ngapi? Najua kwenye hii Gregory calendar ndio changamoto, kwa sababu wakati mwingine Februari ina 28, wakati mwingine ina 29, halafu kuna 30, nyingine 31. Hii ni Gregorian calendar na ilianza miaka fulani, lakini unaposoma kwenye Daniel pale hatumii Gregorian calendar, ile inaitwa Hebrew calendar. Hebrew calendar mwezi mmoja una siku 30 fixed, haina 31, haina 20 something, wala hakuna 30 sijui ngapi, ni 30 30. Kwa hiyo ukichukua miezi 40 ngapi? Sasa mbona hamsemi tena? Si tulifikisha mpaka miezi 40 ngapi? 42. Miezi 42 mara 30, kwa maana kila mwezi una siku 30. Ili mahesabu yawe rahisi, toa sifuri. 42 mara 3. 2 mara 3 ni ngapi? 2 mara 3. 2 mara 3 ni ngapi? 6. 4 mara 3 12. Ndio sasa ukiongeza ile sifuri kwenye hesabu hiyo shuleni hatuongezi hivyo.
Sio akasema hiyo ulisomea wapi hiyo? Hii ni ya kwetu tu hapa. Kwa sababu kama 42 mara 30 inaweza ikaleta shida, ili iwe rahisi tu, ili mradi tunafikia jibu sahihi. Kwa hiyo inakuwa 1260. Hizo ni siku. Ndio lugha unaiona kwenye Ufunuo sura ya 11 aya ya 3, siku 1260. Hebu soma Ufunuo sura ya 11 na aya ya 3. Uangalie ndicho Biblia inaelezea, ili unapokutana lugha kama hizo, wakati, nyakati mbili, nusu wakati ni sawa na miezi 42 na ni sawa na siku 1260. Hebu soma pale.
Ufunuo 11:3.
11:3.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu nao atatoa unabii siku elfu na mia mbili na sitini hali wamevikwa magunia.
Mashahidi wangu toa unabii siku elfu na mia mbili na sitini. Ufunuo 13 aya ile Ufunuo 12 aya ile ya 6. Anakuonyesha pia mwanamke ndani ya siku 1260 ama wakati, nyakati na nusu wakati kwenye aya ya 14. Soma aya ya 6 Ufunuo 12.
12:6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamulishe huko muda wa siku 1260.
Akaenda nyikani na Mungu, Siku 1260. Kwa hiyo ukiona siku 1260 aya ya 6 ama wakati, nyakati, nusu wakati aya ya 14 ni sawa na miezi 42, yule mnyama akifanya kazi yake ama pembe ndogo ikiwa kazini. Katika tafsiri ya siku ni sawa na mwaka, inapatikana vizuri kwenye Biblia katika kitabu cha Hesabu 14 aya ya 34 na Ezekiel 4 aya ya 6. Siku ni sawa na mwaka. Kwa hiyo siku 1260 ni miaka halisi 1 2 6 0, 1260. Hii miaka ilianza lini? Pembe ndogo ili ianze kunena kama joka ni baada ya kushusha pembe ngapi? Ninaenda polepole kwa sababu ninaamini ya kwamba wengine inaweza ikawa ndio mara ya kwanza wanakutana na kile ambacho Biblia inafundisha juu ya time of the end. Ndio maana naenda polepole katika swala hilo. Anapong'oa pembe tatu ndipo anaanza kutawala. Anatawalaje? Katika kuunganisha siasa na dini, religiopolitical power iliingia wakati kanisa linasimama na mamlaka ya kisiasa katika dunia. Kuna mataifa matatu ambayo nenda tu kwenye library, kwenye encyclopedias, ingia kwenye internet, uende ukasearch pale, usearch Heruli, Vandals, Ostrogoth. Siku hizi maarifa yako mengi tu hapo kwenye mkono wako. Ndio uzuri wa kuishi wakati wa mwisho. Haleluya. Maarifa yako mengi and you can access anything, imradi ujue the source. Kwa sababu watu wana access mpaka wana access ugonjwa. Lazima ujue the source of information. Lakini yaliondolewa wakati Rumi pamoja na Justin walipoungana kuweka mamlaka ya Rumi ya kidini katika siasa. Utawala wa kwanza kuangushwa ni Heruli mwaka wa 508 after Christ, ama AD, Anno Domino, the year of the Lord. Mwaka 508 Heruli ikaanguka. Ulipofika mwaka wa 534 Vandals wakaangushwa.
Unajua hata ukiangalia utaenda kwenye jiografia utaona yalikuwa wapi. Hata North Africa ilikuwepo hiyo Heruli, nenda kwenye Vandals na watakuletea paka na ramani ilivyokuwa. Lakini ulipoanguka hakuna tena mataifa haya kwenye ramani ya leo. Leo ukienda kwenye mataifa ya wakati yaliyobaki yale saba utayakuta. Leo wanaita Uingereza, lakini wakati ilikuwa inaitwa Anglo-Saxon. Unaenda upande wa Ufaransa inaitwa Franks. Maana majina yamebadilika. Nenda hii Italy, nenda hii Switzerland, nenda wapi. Yalikuwa yana majina yake wakati ule. Kwa hiyo haya majina matatu haya, Heruli mwaka 508, Vandals mwaka 534 ilianguka. Uprooted, yani haikubakiza chochote kabisa, wala hakuna kilichobaki. Na ya mwisho ni Ostrogoth ambayo ni mwaka 538. Na kuanzia hapo dunia ikarespond kwa religiopolitical power. When the church, the Christian church took control on political power. Pale ndipo unasikia wengine wanaita Middle Ages, wengine wanaita Dark Ages. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye Dark Ages ukasearch kwenye search engine Dark Ages, utaona wakati ambako viongozi wa dini walikuwa wenye authority, nini cha kuamini na nini cha kutokuamini. Waliobaki na Biblia wakaitwa waasi, wazushi, heretics, na walichokuwa wanasimamia wakaita hiyo ni heresy. So the Roman Church took control, what to believe, what to follow. Mpaka ilipofika 1798 wakati Papa Pius wa sita alipokamatwa na kupelekwa gerezani. Na hapa historia iko very clear, kwa sababu Biblia inasema watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu nini wakati. Kwa hiyo kuanzia mwaka 538 ukijumulisha wakati, nyakati mbili nusu wakati, ama miezi 42 ama siku 1260 ambao ni miaka halisi 1260, jumulisha uone 538 jumulisha 1260, sifuri haina yenzake, unaishusha sifuri. Tunaenda sawa kwenye hiyo hesabu? Huwa naogopa sana kuzungumza hesabu katika Biblia, maana ukishataja hesabu watu wanasinzia. Lakini ni addition tu, tuko kwenye simple algebra. Addition, minus, multiplication, division. Hatutaki zile simultaneous equation wala zile tuko kwenye simple algebra. Kwa hiyo sifuri haina nyenzake. Tuko sawa? 1260 tumebaki na 6 kule mwisho, halafu huku tuna 538. Kwa hiyo 8 ongeza 6. Nimewapoteza ama mmepotea? Hapa hewani fanya kana kwamba kuna hesabu iko hapo. Imagine. Kuna hesabu hapo 1260 jumulisha 538. Tunaanza sifuri ongeza 8. Hapo tunaenda vizuri? Zimeenda sawa sasa. Huku kuna 6 kwenye 1260 tumebaki na 6, si ndio? Halafu huku 538 tuna 3. 6 ongeza 3 9. Hapo tunaenda sawa? Huku tumebaki na 2. Halafu huku tukabaki na ngapi? 5. 2 ongeza 5 7. Huku tumebaki na 1. Huku tukabaki na ngapi? 0. 1 ongeza 0. Kwa hiyo tuna 1, tuna 7, tuna 9. Mbona nasikia wengine 8 tena hapo?
Tuanze, tuna 1, halafu tuna 7, halafu tuna 9, halafu tuna. Kwa hiyo wakati Daniel anasema anataka ajue ujumbe wakati wa mwisho, asema umetiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Danieli 12 aya ya 4 na ile Danieli 12 aya ya 9. Kisha hapa anaeleza yule malaika akasema baada ya kuvunja nguvu za watakatifu, kwenye Danieli sura ile ya 7 aya ya 25 atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwenye ile Ufunuo sura ya 12 aya ya 6 na ile aya ya 12 ni mwanamke atakuwa nyikani ndani ya kipindi cha miaka 1260. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho time of the end inaanza. Kwa hiyo akikuuliza wakati wa mwisho umeanza lini? 1798. Kuna mtu mpaka hapo nimepotezana naye? Kwa sababu leo niko kwenye mahesabu naenda polepole kabisa. Hicho ni kipindi cha kwanza ambacho kimetajwa kwenye Danieli sura ya 12 kinachozungumzia utesaji wa watu wa Mungu, kinazungumzia watakapokwisha wamedhoofishwa ndipo wakati wa mwisho unaanza. Wewe na mimi tunaishi wakati wa mwisho. Kipindi namba 2. Naomba urudi tena Danieli sura ya 12 halafu usome aya ya 11. Danieli 12 aya ya 11.
Danieli 12
aya ya 11.
Aya ya 11 inasema,
Inasema,
na tangu wakati ule
tangu wakati ule
ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa,
wakati sadaka ya kuteketezwa ya daima inaondolewa,
na hilo chukizo la uharibifu,
na hilo chukizo uharibifu litakaposimamishwa,
litakaposimamishwa, itapata siku 1260.
Itapata siku 1200 na ngapi? 60. Unataka kusahihisha kilichoandikwa pale? Hebu angalia Biblia yako, ni 60 ama ni 90?
90.
90. This is another prophetic time. The time of the end. Hii inatuambia mambo mawili, ni baada ya sadaka ya kuteketezwa ya daima kuondolewa na chukizo la uharibifu kusimama. Kuna vitu viwili vimekuwa introduced: sadaka ya kuteketezwa ya daima, chukizo la uharibifu litasimama, itapata siku 1290. Chukizo la uharibifu limetajwa katika Danieli mara tatu, na limetajwa mara tatu katika njozi ya tatu kwenye Danieli 9:27, likatajwa mara mbili katika njozi ya 4, Danieli 11 aya 31, Danieli 12 aya 11. Abomination of desolation ndio inayotajwa pale. Hii ni nini? Kwenye Mathayo 24 aya 15 Yesu anawaambia wanafunzi wake, mtakapoona chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli limesimama patakatifu, asomaye na. Saa hiyo alikuwa anazungumza katika context ya anguko ya Yerusalemu mwaka 70 chini ya vikosi vya Tito. Leo sitaizungumza sana huko, hapo mbele nitakuja kueleza ni nini, lakini nafuatilia hizi vipindi vitatu vilivyoko kwenye Danieli sura ya 12 ambavyo vinatueleza ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho. Kwa hiyo hapa anachonena chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu limetajwa katika ile Danieli sura ya 9 na ile aya ya 27, linahusiana na utendaji wa pembe ndogo, little horn. Kwenye Danieli sura ya 7 hataji chukizo, anataja tu habari ya pembe ndogo na anguko ama kubadilisha majira ama sheria, lakini na kuwadhoofisha watakatifu wake. Ni Danieli sura ya 8 sura ya 9 ndipo anaeleza kuna kitu kinaitwa chukizo la uharibifu.
Ili tujue alimaanisha nini Yesu anaposema chukizo la uharibifu. Kwenye Danieli anasema chukizo la uharibifu, Danieli 11 aya ya 31, ambaye anazungumzia anguko la Yerusalemu. Na Luka ameiweka vizuri. Angalia Luka 21 na ile aya ya 20 na 21. Hebu soma pale.
20, 21. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
Lakini mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Umekaribia.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Hapo ataendelea kusoma, utayangalia. Kwenye Mathayo chukizo uharibifu limesimama patakatifu. Kwenye Luka kuzingirwa kwa majeshi, Yerusalemu ikizingirwa, mjue chukizo la uharibifu. Sasa Danieli amelitaja mara tatu. Mara ya kwanza ni katika Danieli sura ya 9:27, lakini iko kwenye utendaji wa pembe ndogo. Utendaji wa pembe ndogo ni wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo sio anguko ya Yerusalemu kwenye ile Danieli sura ya 9, bali ni kipindi cha Dark Ages. Mara mbili kwenye njozi ile ya 4 kwenye Danieli 11 aya 31 ni wakati wa Yerusalemu. Danieli sura ya 12 na ile aya ya 11 ni ndani ya mkutadha wa wakati wa mwisho. Kwa hiyo ili tujue hii chukizo uharibifu ni nini, kuzingirwa kwa Yerusalemu, ambako kwa kesho tutakuja kuangalia hivi wakati wa mwisho kuzingirwa gani huku kunakotajwa, ambako anatuonya sisi tuweze kukimbia. Kwa hivyo ikiwa anataja hivyo akatuongezea ni siku 1290. Kinachosemwa hapa ni hivi, ni ndani ya wakati wa mwisho, ila mwaka unakoanzia ni tofauti na mwanzo wa wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ila mwisho wake ni mmoja. Naomba usikize vizuri. Hapa anaanza na mwanzo wa kuinuka kwa pembe ndogo. Kwenye wakati nyakati mbili na nusu wakati anaanza inapo mwisho wa kung'olewa kwa pembe zile tatu. Lakini sura ya 11 anaanza na kung'olewa kwa pembe ya kwanza, the Heruli. Heruli iling'olewa mwaka 500 na ngapi? Mmeshasahau? 500 na ngapi? Na 8. 538 ni mwisho wa Ostrogoth. Na ndipo unaanza 1260, unaijumlisha inakuja 1790 na ngapi? Na 8. Lakini hii namba 11 verse 11 haianzi na kuanguka kwa Ostrogoth, inaanza na kuanguka kwa Heruli. 508 jumlisha 1290. Tujumulishe. Tujumulishe. 8 ongeza 0 ni ngapi? 8. Tuko sawa? 0 ongeza 9 ni ngapi? 9. Na ninyi mnaziona hapo hewani? Ama mnaniitikia tu sasa kwamba ngoja afanye mwenyewe? 5 ongeza 2 ni ngapi? 7. Hakuna sifuri huku, ongeza 1 ni ngapi? Kwa hiyo tuna 1, tuna 7. Power. Hii process inakoanzia, hiyo step number 1 ndiko inaanzia 1290. Hicho ni kipindi cha unabii namba ngapi? Namba 2. Kipindi cha tatu, Danieli 12 aya ya 12. Soma pale. Danieli 12 na aya ya 12.
12 na 12 inasema, Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335.
Heri angojae ili afikirie siku 1330 na ngapi?
5.
Na tano. Akaniambia heri anayengoja na azifikirie hizo siku 1200 na 335. Usisahau ziko ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho. Sasa hii ni nini? Usisahau Danieli 12, 11 na 12 vina mambo ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na vina mambo yanayohusu chukizo wa uharibifu. Ili uifahamu vizuri hiyo lugha ni nini, mpaka uende kwenye Danieli sura ya 8 uanze aya ya 9 hadi aya ya 14, ambako ndio unapata siku za unabii 2300 patakatifu panatakaswa, ambayo tunakuja kuiona wakati ule wa mchana, kwa sababu tuko kwenye Salvation Simplified. Tutafika huko baadaye, lakini angalia ni nini kinasemwa hapo. Kabla hujafika hapa, ninaomba msomaji uende usome hiyo aya kwenye Danieli sura ya 8 aya ya 9, ya 10, 11 na 12.
Danieli 8 mstari wa 8 inasema
Mstari wa 9 hadi 12.
9, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo
Pembe hizo, pembe ndogo ile ya Danieli sura ya 7. Aha.
iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri.
Ikakuwa wapi? Upande wa kusini, upande wa magharibi na nchi ya uzuri.
11.
11 ndio
Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo,
ikajitukuza juu ya mkuu wa jeshi hilo.
ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
Angalia lugha hiyo, sadaka ya kuteketezwa ya nini?
ya daima,
Ikaondolewa, sawa na Danieli sura ya 12 aya ya 11. Angalia aya ya 11 na 12 vinavyolinki na Danieli sura ya 8 aya tunayoisoma, sadaka ya kuteketezwa ya daima. Halafu
na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini.
na patakatifu pakaangushwa chini.
12.
12.
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Kwa sababu ya makosa hayo,
Kwa sababu ya makosa hayo
kwa sababu ya makosa nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
ikaiangusha kweli hata chini, ilivyopenda na kufanikiwa. Little horn. Aya ya 13, ndipo akauliza mtakatifu mmoja, hivi hayo mambo yatakwenda mpaka lini? Ndio aya ya 14 anasema itakuwa wakati wa jioni na asubuhi 2000 na mia ngapi? Na 300. Patakatifu patafanywa nini? Patakaswa. Sasa angalia huu muktadha na ile Danieli sura ya 12 aya ya 12 inayozungumzia heri amebarikiwa atakayefikia hizo siku 1335. Sasa hii andika tu, 2300 inaanza mwaka 457 kabla ya Kristo. Na hiyo hesabu imewekwa vizuri kwenye ufafanuzi, Gabrieli akiieleza kwenye Danieli sura ya 9 juu ya majuma 70 yamekatwa, cut off from 2300. Kwa hiyo kipindi cha majuma 70 ambayo ni sawa na miaka 490 kimetoka kwa siku 2300, ambayo ukichukua 2300 ukatoa 490 unabaki na siku 1810. Unaziweka pending. Unakuja haya majuma 70 ambayo ni miaka 490 yalianza lini? Gabrieli alimwambia Danieli tangu amri ya kujenga upya Yerusalemu, na ilitolewa na wafalme watatu wa Uajemi. Wa kwanza alikuwa ni Koresh, wa pili akaja ambayo ni Ahasuero, wa tatu akaja Artashasta. Na katika zile amri huyu watatu ndiye aliyetoa full authority ya Jews, ambayo ilikuwa ni mwaka 457 before Christ. Kwa hiyo ukichukua 457 Na miaka 490 inakufikisha mwaka wa 34 Anno Domini. Mwisho huo ndio mwaka ambao Stefano aliuawa na ilikuwa ndio mwisho wa majuma 70. Kwa hiyo mwaka 34 tulibaki na mwaka 1810. Unajumulisha 4 ongeza 0 ni ngapi? 4. Tuko sawa? Tunajumulisha 34 ongeza 1810. 3 ongeza 1 ni ngapi? Ni 4. Tuko sawa? 8 ongeza ngapi hapa? Si mnaniambia tuko sawa? Tunachukua 1810 jumulisha 34. 34 ndio mwisho wa majuma 70 yaliyokatwa kwenye miaka 2300. Tukatoa ndio tukabaki na miaka 1810. Na sasa 490 ilitupeleka mwaka 34 Stefano anauawa. Ilikuwa ndio mwisho wa taifa la Israeli. Naomba msikize vizuri. Watu wengi wanafuatilia vita ya Palestina, wanaiona Israeli as a unique nation. No. According to the word of God, Israeli ilikoma kuwa taifa unique before God mwaka 34. Hiyo ilipewa majuma 70. Kila juma ina siku 7. 70 mara 7 ni 490 miaka. Na Gabrieli ndo aliyemwambia Danieli, mmepewa miaka 490, majuma 70. Baada ya hapo Israeli imekuwa kama Kenya, imekuwa kama Tanzania, imekuwa kama taifa lolote mbele za Bwana. Lakini unasikia watu wanawashawasha masikio, unajua Israeli inakwenda kuwa hivi, hekalu la tatu linaenda kujengwa, tutaona huko baadaye. Turn your eyes away from Palestine. The Bible is taking our mind towards. Utakuja kuangalia inavyofanyika. Kitabu cha Biblia kinaeleza akili yako na akili yangu tunaenda kuona kule iliko, sio Palestina. Palestina iliisha mwaka 34. Kwa hiyo 34 ndio tunajumuisha hii miaka iliyobaki tulipoitoa yale majuma 70 kwa miaka 2300 tukabaki 1810. Kwa hiyo tunajumulisha 1810 jumulisha 34. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Tunakuwa 0 ongeza 4 ni ngapi? Ni 4. Halafu tunakuja pale 1 ongeza 3 ni ngapi? Ni 4. Halafu 8 ongeza ngapi? 0 ni ngapi? 8. Halafu 1 ongeza ngapi? 0 ni ngapi? Unapata 1, halafu 8, halafu 4, halafu 4. Patakatifu patatakaswa. Hiyo iache tu hapo uone, kwa sababu tutaiona wakati wa mchana kwenye zile sermon za wakati wa mchana. Unapozungumzia habari ya wokovu umerahisishwa, unaingia kwenye sanctuary ambayo ni Yom Kippur. Hukumu, Mungu anapohukumu mwaka 1844 ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho. Danieli 12 aya 11 siku 1290. Danieli 12 aya 12 siku 1335. Vyote vinaanza pamoja. Nisikilize vizuri. Ile aya 11 ilianza kuanguka kwa Heruli mwaka wa 508. Na hii 1235 inaanzia hapo, the initial stage ya kuingia kwenye religion political power. Kwa hiyo chukua 538 jumulisha 1335. Tunachukua 8 ongeza 5 ni ngapi? Unaandika 3, unaenda na ngapi kwenye nywele? Haya, huku tumebaki na 0 kwa sababu 508. Unachukua 0, 0 ongeza ngapi? Moja tena. Tuna miaka 1335. Tulishamaliza ile 5. Tunakuja imebaki ngapi hapa inayofuata?
3. Kwa hiyo unachukua 0 ongeza 3. Ni ngapi? Tulienda na ngapi nywele? 1. 3 ongeza 1. Tunaenda vizuri? Haya, kwenye 508 tumeshatumia 8, tumeshatumia 0, tumebaki na ngapi? 5. Na huku tumebaki na 3 nyingine. 5 ongeza 3, 8. Huku kwenye 508 tumebaki na kitu? Hamna. Kwenye 1335 tumebaki na kitu? Mbona mnazungumzia tumboni? 1. Kwa hiyo tunaweka ngapi? Kwa hiyo tuna 1 halafu 8 halafu 4 halafu 3. When the first angel's message began. Na ndio maana anaambiwa Gabrieli anamwambia Danieli, heri yeye afikiriaye siku hizo. Blessings to those who will be found in those days, because it will be the starting point of proclamation of the first angel's message. Naomba mnisikilize vizuri. Wote wanaoishi wakati ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza. In fact ilianza 42, 1842, 43. Wakati message hiyo inaanza, ndio Daniel anaambiwa 2300 patakatifu patatakaswa, the sanctuary shall be cleansed. Kwa hiyo unaangalia wanatakaswaje? Three angels message on fire. Kwa hiyo wamebarikiwa watakaokutwa na kupeleka ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ambayo inasemaje? Ujumbe wa malaika wa kwanza, fear God and give him glory for the hour of his judgment has come. Kwa hiyo inaita watu kwenye true worship, true religion, worshiping God the creator. The second angel anatoa onyo kwa ibada isiyo ya kweli. Halafu third angel analeta ujumbe wa atakayeabudu mnyama. Na ndio unaiona ile Ufunuo sura ya 14 aya ya 6 mpaka aya ya 14 anaelezea pale. Kisha aya ya 12 akimalizia, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na wana imani ya nani? Ndiposa anamalizia ile message na ile aya ya 13 akimalizia na heri pia. Alisema heri atakayefikiria siku hizo. Kisha anamalizia pia heri, andika Yohana, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Hiyo ni Revelation 12:13. Naomba usikize vizuri. Heri ya kwanza ni Daniel 12:12 inayosema wamebarikiwa katika mwanzo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu watakaokuwepo wakati huo. Ufunuo sura ya 14 anamaliza akifunga, heri wanaokufa, sio wanaouawa kwa malaria, sio kwa uviko 19, sio kwa ajili ya kisukari na nini. People will die because of proclaiming third angel's message. Let them rest. Na ndio ile aya sasa aliyosoma mtumishi wa Bwana kwenye Revelation 10 inayosema there will be no more time. Hiyo tutakuja kuiangalia kesho. No more time. Hiyo ni nini hiyo? Ni kitu gani kinasemwa pale? Tunaishi wakati wa ujumbe wa malaika watatu ambao Mungu alikwisha tangulia. Wamebarikiwa watakaoishi wakati wa utangazaji wa malaika watatu. Ni wewe na mimi. Tumechaguliwa kuishi wakati wa mwisho, na ni baraka kuishi wakati wa mwisho kwa sababu ya ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ni ujumbe unaotutaka kuwa serious. Tutakuja kuangalia huko baadaye. Some people call this church Babylonian church. Others call this church Laodicean church. But the Bible will keep us, our eyes open to know the truth. What is this church? Na jioni hii ya leo tunaishi wakati wa mwisho wenye baraka.
Ikiwa utakufa kwa sababu uko mwaminifu kwa ujumbe wa malaika watatu, ukweli wa wakati wa mwisho imeshaandikwa blessings wanaokufa. Unajua ile aya mara nyingi tunaisema tunapozikana kwa sababu tumepata ajali, kwa sababu tumeugua magonjwa, na tunaisema andika, heri wafu wafao katika Bwana. That verse is not in that context. Ni wale wanaokufa kwa sababu they are proclaiming third angel's message, standing for the word of God at the end time events. Na wewe na mimi tunaishi saa hii, we are almost. Na ndio maana Mungu ameita kanisa lake wainuke. Tuko kwenye kipindi ambacho ni serious, hatuhitaji kupoteza muda. And you are in the serious church with a serious business. We must testify. Na hii kutangaza huu ujumbe, it will cost us if God will allow us. God is preparing a people on earth there to be one of them. We are living in the time when sin is going to sit. We have to make our own choice between the love of power and power of love. We have to make a decision. If we love power for that much, we are going to crucify our Lord. But if we are led by the power of love, we'll be led to lay down our life for our Redeemer's cause. This is the time. Whatever we are doing, let it be biblical. Let it be mission driven. Let it be life transforming. God has trusted us to be counted among the living at the time of the end. Let it not be written against our names that during the time of our watch, we betrayed the truth. Kuanzia kesho tutaiona wazi. We either live up to this truth or we will be counted among the betrayers of the present truth. Time of the end. Na Mungu wetu atubariki katika jina la Yesu. Amina.
Purpose of prophecy, prophecy of the last days. Wangapi wameweza kubarikiwa? Wangapi wamezana na mahesabu? Wangapi tumechanganyikiwa? Asante sana mchungaji. We welcome Embakasi Choir for an item tunapofunga.
Dhambi inaua, dhambi inatesa, tusipojihadhari tutaanguka. Sodoma na Gomora, miji iliyoteketea juu ya dhambi. Dhambi inaua, dhambi inatesa, tusipojihadhari tutaanguka. Sodoma na Gomora, miji iliyoteketea juu ya dhambi. Ogopa dhambi, dhambi iko ndani ya roho, shetani chanzo cha dhambi. Kupenda pesa ni dhambi, kutoheshimu Mungu pia ni dhambi, chuki, masengenyo dhambi. Watu wa Mungu tuepuke dhambi. Ogopa dhambi, dhambi iko ndani ya roho, shetani chanzo cha dhambi. Kupenda pesa ni dhambi, kutoheshimu Mungu pia ni dhambi, chuki, masengenyo dhambi. Watu wa Mungu tuepuke dhambi. Anania na Safira mke wake walitenda dhambi kisha wakaficha. Nani kwa njia gani tutaficha dhambi? Pale pale Mungu anatuona. Anania na Safira mke wake walitenda dhambi kisha wakaficha. Nani kwa njia gani tutaficha dhambi? Pale pale Mungu anatuona. Ogopa dhambi, dhambi iko ndani ya roho, shetani chanzo cha dhambi. Kupenda pesa ni dhambi, kutoheshimu Mungu pia ni dhambi, chuki, masengenyo dhambi. Watu wa Mungu tuepuke dhambi. Ogopa dhambi, dhambi iko ndani ya roho, shetani chanzo cha dhambi. Kupenda pesa ni dhambi, kutoheshimu Mungu pia ni dhambi, chuki, masengenyo dhambi. Watu wa Mungu tuepuke dhambi. Ogopa dhambi, dhambi iko ndani ya roho, shetani chanzo cha dhambi. Kupenda pesa ni dhambi, kutoheshimu Mungu pia ni dhambi, chuki, masengenyo dhambi. Watu wa Mungu tuepuke dhambi. Ogopa dhambi, dhambi iko ndani ya roho, shetani chanzo cha dhambi. Kupenda pesa ni dhambi, kutoheshimu Mungu pia ni dhambi, chuki, masengenyo dhambi. Watu wa Mungu tuepuke dhambi.
Ni waalike tusimame tuweze kuomba. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa kutufunulia wakati wa mwisho. Nasi umetutamkia tumebarikiwa kuishi wakati wa utangazaji wa malaika watatu. Hii ikawe heri kwa kila mmoja wetu, kwa kuwa ulifahamu tokea mwanzo na ukatuumba ndani ya kipindi hiki, na bado ukatukomboa kwa rehema zako. Sasa tujalie kufahamu kama watu waliobarikiwa, wayaone yote manabii walioyatabiri yakitimia katika kizazi chetu, ili aamshe usikivu wetu, upendo wetu kwako, ujasiri katika kukutii na kukutumikia, tukifanya hivyo kwa furaha tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Tubariki katika mapumziko ya siku nyingine, inapoisha nyingine kuanza, hata utakapotukarimu mbele zako asubuhi iliyo mbele yetu. Tunaweka maisha yetu mikononi mwako katika jina la Yesu, amina.